Wameleta wachezaji kwa nani? Majaribio.
Ni huyo mmoja tu.
Ila Simba na wenyewe.
Waga wanapata pata, lakini tunaona hata Morris alikuwa kwenye majaribio lakini wakamsajili na
Elewa. Nani Morris alikuwa hapa mazoezi ya kawaida yule. Morris afanya mazoezi.
sasa wanapata humo humo sasa. Mpaka umeshusha pumzi.
Simba kama wataendelea.
Na uliombea siku ile? Uliombea?
Niliwaombea na watu walikuwa wananitumia message, wananipigia hadi simu, mimi uwe maombi, tuombee na Simba. Unajua shida watu bana. Hivi watu sijui wanachukuliaje mimi. Mimi ni wenzangu maombi, hawajui mimi na maombi mangapi na milima mingapi ya kupanda. Mtu anatumia DM, kaka utuombee na Simba. Mbona hamji nyinyi?
Hawaendi.
Simba unajua alienda kuombewa na Mwamposa pale.
Yeah.
So alienda alifika tu nusu finali, wale walifika hadi finali msimu jana. Walienda warudisha shukrani pale, walienda.
Hawajapeleka shukrani.
Walienda hata kushukuru kwa Mungu, ba Mungu asante. Wao pia anawapiga nini? Yaani wabumbulua. Mungu anawawasha tu sasa hivi. Wao pia ni nini?
Ogope Mungu, ndio tunaanza siku ya pili.
Na nyinyi mtaipeleka inajua. Nimeshapata video.
Siku ya pili leo. Mwaka watoka umeanza.
Yaani Simba wamehaa bwana, tunaombeni msaada.
Tuombee.
Hatujawahi wachawi watu, wabaya watu, Ahmed wewe. Wabaya watu. Tunavuka kwa nusu finali hatuendagi, sio kwamba hatuwezi, lakini kuna namna mambo ni magumu. Kuna watu wanatubania, wanatuzuia. Penati pale, Kamara aliokoa penati, watu wameombea wale. Uje umeshukuru?
Shukrani.
Mungu anapenda kurudishiwa sifa na utukufu na shukrani. Sio lazima uende kawe kwa bondoza. Niwe tu kushukuru. Unaipata vizuri. Lakini wamekaa kimya. Leo wanabumbuluka pale. Mambo hayaendi pale. Mambo hayaendi. Shafungwa na Azam Simba. Ukitaka ubingwa usiruhusu msimu wa kwanza au raundi ya kwanza kufungwa na hawa jamaa Yanga, Azam. Hawa jamaa wasiufunge. Wakikufunga wanaanza kuondoa kwenye malengo taratibu. Wachawi kweli wapo. Wapo. Kwa hiyo kwangu mimi Simba leo kama mambo hayatatulia, hata Haaland akienda pale shughuli hamna. Yaani katika eneo la ushambuliaji hata wampate Haaland kama utulivu hakuna, hata wampate Pep Guardiola.
Kwani wanahitaji nini sasa ukitazama Simba Sports? Kwa sababu tukiachana na makipa ambao tayari tushajua kwamba wana injury na ikiwezekana watafute kabisa kipa mwingine au wampe nafasi Hussein Abel.
Simba inabidi wafanye. Mimi napenda kuongea ukweli. Simba tayari wamekosha, hawana wachezaji 10, wa saba wako kwenye michuano ya AFCON tarehe 4 wanacheza na Morocco. Na hawa wachezaji wenyewe hata hawajaenda kutumika kule
Wote.
wote. Kwa hiyo wana faida kwa sababu hawajamwaga jasho. Watarudi watafanya vizuri. Wachezaji watatu wana majeraha. Mfano mtu kama Yakub Kamara pamoja na beki wao yule Abdulrazak Hamza. Unamfahamu sana Hamza eh? Mwanao.
Ana like
Na like sana na yeye. Yule naye anahangaika kwenye line. Kwa hiyo tukijumlisha na walikuwa 10. Kwa hiyo katika wachezaji 30 wachezaji 10 hawapo kwenye Kombe la Mapinduzi, ndio maana wameleta kuna wachezaji wawili ambao wameingia pale kwa ajili ya kwenda kufanya majaribio. Kuna mmoja anaitwa Bright Anukani. Bright Anukani ni nyota wa KCCA ya Uganda na alishawahi pia kucheza timu ya taifa ya Uganda tangu 2019. Ni kijana mwenye umri wa miaka 26 sasa hivi. Bright Anukani ni winga ambaye anaweza akacheza winga ya kulia na kushoto, akacheza pia namba 10. Ni mchezaji mzuri sana Bright Anukani kwa watu waliomfuatilia akiwa na timu ya taifa ya Uganda, lakini pia hata yule Uganda ya vijana ile umri wa miaka 23 kina Bobosi na wengine alikuwa anafanya vizuri, lakini alikosa nafasi ya kucheza KCCA kutokana na changamoto ya leseni. Anaenda pale kwa ajili ya kwenda kufanya majaribio kama atawashawishi Simba Sports Club, benchi la ufundi chini ya kocha Steven Barker.
Simba Sports.
Inawezekana akapata nafasi.
Akasalia
Sasa hapo inabidi mtu mmoja ampishe pale, kama ni Mutale Budo nani, kwa sababu wachezaji wa kigeni ili waweze kuingia lazima mtu atoke pale. List imejaa ile pale, hakuna mchezaji yoyote aliondoka mpaka sasa. Na mwingine ni Charles Ouma, huyu ni nyota wa polisi ya Kenya, naye anafanya majaribio na yeye ndio aliotangulia jana. Alikuwa Zanzibar tayari ameshaanza mazoezi. Charles Ouma anacheza eneo la defensive midfielder, eneo la kina Alassane Maodo Kante na Yusuf Kagoma, ambaye yeye pia kama ata click huenda akapata nafasi ya kucheza. Lakini nimeshangaa kuona watu wanalaumu kwamba kwa nini Simba wanawajaribu wachezaji. Kuna namna ambavyo wachezaji waga wanaomba kutumia michuano hii short tournament kama Mapinduzi, kwa sababu ligi zao zimesimama, wala waendelee kucheza waonyeshe.
Sio kwamba eti watasajiliwa Simba kama wakishindwa kuonyesha. Wanaweza wasajiliwa hata timu zingine. Kwa hiyo ni faida kama mara kibao, na wengi wametokea pale wafanya vizuri.
Na sio mara moja Simba wanafanya hivyo.
Mfano mtu kama Tadeo Lwanga alienda Simba alikuwa mzito sana, lakini Kombe la Mapinduzi ndio lilienda likamweka vizuri. Tadeo Lwanga yule pale ameonekana. So wachezaji wawili, mtu kama Brighton Ukani kutokea Uganda, lakini pia mtu kama Charles Ouma kutokea pale Kenya. Taarifa inasema Chama Clatous ndio target ya Simba kwa sasa.
Yeah.
Hiyo ndio target
Na Miquissone pia.
na Miquissone. Miquissone anaitaka Simba sana, na baadhi ya viongozi si raha.
Anaitaka hiyo. Anaona bado anaweza akafanya kitu.
Unajua mchezaji akikaa kule akiangalia wachezaji waliopo, anaona kabisa pale mimi nikienda nikikaza kweli kweli nafasi yangu hiyo. Sasa akiona kuna baadhi ya watu warukaruka kina Mutale, yule nikienda nikila zangu karanga mbichi, mimi nacheza pale.
Yule yupo, mimi nachukua
Nikila zangu karanga mbichi na maziwa mtindi, mimi nacheza pale.
Ila kwa mambo Lusaka imekuwa serious sana.
Kwa mambo ya Lusaka, taarifa zilizopo ni 99% ambazo Simba tayari wana uhakika wa kumpata kwa sababu walishawatuma maombi yao ndani ya Singida, bado tunamtaka Chama. Chama ofa aliyopewa na Singida ofa aliyopewa, tayari wako tayari kumwachia Chama. Chama anataka akamalizie maisha yake kwa amani na heshima ndani ya Simba Sports Club. Sababu Chama Simba ndo aliomintroduce Chama kwenye ramani ya kandanda. Amecheza vilabu kadha wa kadha huko, lakini nyota yake imeanza kung'aa akiwa Simba. Ameanza kuwasha moto, akaenda pale mechi ile dhidi ya Nkana Red Devils, bao ya kisigino ile kutokea kwa Hassan Dilunga HD. Na Chama ndo mchezaji ambaye ame maintain kufunga magoli mengi mpaka sasa kwenye michuano ya CAF. Ukimwacha Tresor Mputu ambaye tayari ameshamaliza mpira wake, Chama ndo mchezaji ambaye yuko alive, yani ambaye yuko kwa sasa, ambaye bado ana records yake CAF. Lakini Chama huyo ametoka Simba akaenda Yanga, bado alikuwa anacheza, akipata nafasi anaonyesha ubora wake. Lakini alipata changamoto kwa sababu pale kwa kuna Aziz Ki, kina Maxim pia kina Pacome, alikuta watu wameshiba sana. Lakini still akiwa pale bado alikuwa anaonyesha. Ameenda Singida. Haya, niambie lini amekosa nafasi ya kucheza huyo mzee mnaomsema nyewe? Nyinyi mnajua wazee nyewe. Ni kweli ana umri wa miaka 35 sasa. 5 imegonga.
Kwa hiyo David, nawe unaamini kwamba akienda Simba kuna kitu ambacho anaenda kukiongeza na
Sio akienda. Chama hata akienda leo kuna wachezaji watasotea gomba pale.
sawa?
Chama akienda pale kuna wachezaji watakaa watakuwa wanamfulia viatu
Na wewe kama unapata nafasi pengine ya kuambia hata viongozi ungewashauri wamrejeshe?
pale. Sana. Unajua sababu gani? Kama waliopo baada ya Chama kuondoka wameshindwa kuonyesha kile ambacho Chama alikuonyesha na wameshindwa sokoni kumpata mbadala wa Chama, why wasimchukue Chama ambaye anapatikana pale? Ile ni brain ya mpira. Brain. Hivi unajua brain? Kuna playmaker, yani kuna namba 10, creative midfielder, mbunifu, alafu Chama amewazidi. Sasa unamuita AI Dumbia, alafu Chama nilitegemea labda press pande zote mbili, Simba waitishe press na Yanga waitishe press, wamzungumzie tu Chama siku nzima. Hafanyi hivyo, amtendee haki. Dude lile.
Kwa hiyo alivyoenda Yanga alikuwa amefeli kwa sababu alikutana na watu ambao
Chama ni AI. Hajafeli, alipata nafasi finyu ya kucheza. Kwa nini? Kwa sababu ya mahitaji ya walimu. Kwa nini? Kwa sababu pia Yanga mifumo, hasa hapa inabidi watu waelewe, unajua mifumo inaweza ikakuweka ukawa ukafit na ukaonyesha kilicho bora, na mifumo inaweza ikakushusha ukaonekana wa kawaida. Mfano Chama, mifumo aliyokuwa anacheza Simba ndio ilikuwa inambeba. Simba anapenda sana kutumia mawinga, lakini pale katikati wapishi wafanye kazi yao. Yanga ni timu inatumia sana nguvu, lakini Simba ni timu ambayo ilikuwa inatumia akili, flexible, let's play. Unacheza ukiwa na comfortability hali ya juu sana, ndio Chama, ndio maana alishine kwa sababu timu ilikuwa inacheza kwa kumzunguka nani? Mwamba Lusaka. Lakini Young Africans timu inamtafuta Pacome, anachezea wapi? Pacome yuko pembeni, anakimbizana na watu kule na ana hiyo kasi, anatafuta Max pembeni kule, anahangaika na watu. Lakini Simba wao walikuwa wanapambana wewe, lakini hakikisha kabla hujafanya chochote, kabla hujajitingisha sindano sije ikavunjikia, hakikisha unampa Chama mpira.
mbona nani haijamchukua muda mrefu sana kuclick na sasa hivi yupo kwenye no Zimbwe kwa sababu ya nafasi yake.
Piki Singida. Mohamed Hussein. Mohamed Hussein. Sasa Mohamed Hussein yule ni mchezaji ambaye alishajitanabaisha na alishaweka mizizi. Aina yake ya uchezaji ni modern left fullback, yani ni mabeki wa kisasa wa kushoto, ambaye yule ukimpeleka leo hata Mamelodi Sundowns anacheza. Zimbwe hata Mamelodi Sundowns anacheza. Kwa nini? Kwa sababu kwanza anajitambua, na yule waga akikaa mitandaoni labda ataangalia wanafanya nini kina Nuno Mendes, mchezaji wa Paris Saint-Germain yule. Unanipata vizuri hapo?
Anaangalia watu wakubwa wakubwa wanachezaje. Sio mtu unakaa una like unaangalia watu wakata viuno. Kwa hiyo Yeye Zimbwe afanyaje hiyo biashara?
Kwanza hujaziona like zake.